Mazoezi yamemalizika hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju mara baada ya kikosi chetu kutoka kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii pale Tanga, lakini pia tulicheza mchezo mmoja wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa na tukapata ushindi wa mabao 4-2. Lakini mara baada ya hapo kikosi kilikuwa na mapumziko ya siku moja, na hii leo tumefanya mazoezi katika uwanja wetu wa nyumbani, na kesho tutakuwa na mchezo wa pili wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Pembeni yangu niko na mchezaji wetu Hamisi Abdallah ambaye yeye atazungumzia mchezo huo na safari nzima tangu ambavyo tumetoka Morogoro. Hamisi, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, maendeleo yako salama, toka tumetoka Tanga, tukaenda Morogoro. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na mpaka sasa leo tumefika katika uwanja wa kujiandaa na mazoezi katika mechi ya kesho ya Dodoma. Ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kwa kusema tu wachezaji wenzangu, kwa niaba ya wachezaji wenzangu wote wako salama na tunaamini kesho tumejipanga vizuri, kufuata maelekezo ya technical bench na kuhakikisha kesho tunapata ushindi katika mechi ya kesho.
Hamisi, wewe mzoefu, umecheza nje ya Tanzania lakini pia umecheza Tanzania ikiwemo timu ya taifa. Hebu mkiwa mmetoka kwenye mechi ngumu mfululizo, mapumziko ya siku moja, afu mnakuja kucheza mechi nyingine ya ligi, miili yenu wachezaji na kuwa katika hali gani kuelekea kwenye huo mchezo?
Actually kwanza ni kufuata tu maelekezo ya Colne ambaye anaitwa ni physical ambaye anaweza kutuongoza kwa kila kitu, kwa sababu tumechoka, lakini recovery ziko vizuri. Tunaamini technical bench inafanya kazi kadri siku zinavyokwenda ili kuhakikisha kwa wachezaji wanavyochoka, na kadri siku mechi inayofika basi tunakuwa tuko strong na kuweza kupambania timu.
Dodoma umeona wamecheza mchezo mmoja wa ligi, lakini pia ni timu ambayo yenye ushindani misimu yote tangu ambavyo imekuja kwenye ligi. Ina mwalimu mzoefu, ina wachezaji wana uzoefu, lakini pia imeongeza maingizo mapya. Kwa unavyoona na mechi tunacheza nyumbani kuna uwanja wa Uhuru, itakuwa ni mechi ya namna gani kucheza na timu ambayo si timu yenye unyonge?
Actually niseme tu ni mara ya kwanza kuona Dodoma, nimeona kwenye clip mechi yao iliyopita, lakini niseme tu Simba ni kubwa na tunawaheshimu Dodoma na tupo kwa ajili ya kupambania kwamba tuende kupata mechi ya ushindi katika mechi ya pili. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, viongozi, wachezaji wenzangu, kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejipanga vizuri kuhakikisha kesho tunapata ushindi katika mechi ya pili ili kuweza kukusanya pointi kadri siku zinavyokwenda.
Kwa unavyoona tutakusanya pointi 3 na mabao mengi kama ambavyo tumepata Manungu.
Actually niseme ndio itakuwa hivyo kwa sababu ukiangalia lineup, Onana, Kibu, Boko, wachezaji kibao, yani kila mtu anaonyesha anahitaji kushinda, kila mtu anaonyesha anahitaji leo kufunga, asipofunga basi amtengezee mwenzake. Naamini hicho ni positive katika timu yetu. Naamini mwaka huu utakuwa ni mwaka mzuri na tutaenda kupata matokeo ambayo ni the best katika mwaka 2023-24.
Tunaenda kucheza mechi ya ligi mara baada ya kutoka kucheza na Mtibwa, pointi 3, mabao 4. Mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji. Unawafahamu Dodoma, itakuwa ni mechi ya namna gani kulingana na Dodoma, kwani si timu rahisi kwenye michezo yote ya ligi tangu wamepanda ligi kuu Tanzania bara.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kuona wachezaji wote wako vizuri, na of course hakuna timu nyepesi, hakuna timu ndogo, especially when it's become kucheza na Simba. Timu yote inakuja iko makini, isipokuwa na sisi umakini wetu wa kutafuta pointi 3 kama kawaida na kuonyesha ukubwa wetu. So sisi timu yote itakayokuja, kama hivi mechi ya kwanza ilivyokuwa awali na ya pili ya Dodoma, sisi tuko ile kupambania timu yetu na kupata matokeo inshallah.
Mechi za mikoani na mechi za Dar zinakuwa na tofauti.
Tofauti na kuwepo kama ni kwenye uwanja mkubwa Mkapa, ndio tofauti lazima inakuwepo, kwa sababu unajua viwanja viko tofauti. Isipokuwa na kesho pia ni uwanja mgumu ambao kila mtu anajua sio uwanja rafiki. So sisi kubwa ni kwenda kupambana, kutafuta matokeo kama timu kubwa na kutafuta ushindi kama gisi tunavyojipanga.
Mara nyingi tunapocheza na timu hizi za madaraja ya kati, ushindani unakuwa mkubwa pengine mara mbili yake. Haswa anapocheza, anaposikia tunacheza na Simba, ushindani unakuwa mkubwa mara mbili yake. Na hata ukiangalia mechi za Dodoma, ushindani unakuwa mkubwa. Tumejipangaje au kama wachezaji mmejipangaje kukabiliana na wachezaji wenye tabia za namna hiyo?
Hilo tunalijua na tusichukulie mfano hapa kwetu tu, ni sehemu zote. Timu ndogo au timu ya kati ikumbana na timu ambayo huwa inagombea mataji, lazima waje wamejipanga, lazima watumie nguvu ili wapate ushindi. Hiyo ni kawaida, tunaijua. Na ndio maana tunajipanga kwa kila mechi ili tuwe tunapata matokeo ambayo yatakuwa ni matokeo mazuri kwetu, ambayo yatakuwa ni yatafurahisha timu, viongozi, mashabiki, wapenzi wote wa Simba. Ndio umuhimu wa kila wa mechi. Sasa potokuwa timu ambayo utasema kwa sababu sisi ni timu kubwa, wenyewe watakuja. Hiyo ni kawaida, yani tunalijua hilo ni la kawaida na kila mechi lazima itakuwa hivyo mpaka mwisho wa msimu.
Hebu tumalizie tuzo 5 msimu uliopita.
Ikiwemo kwenye kikosi bora, mfungaji bora na tuzo nyingine ambazo tulizichukua hapo. Safari yake imeanza juzi na kesho kwenye mchezo wa pili. Tuambie, ndio tunaelekea kuna zile tuzo tano au zaidi ya kile ambacho tulikifanya msimu uliopita?
Niombee dua inshallah, afya iwe njema, nadhani nitapokuwa na afya njema nitafanya vizuri zaidi.
Inawezekana.
Inshallah.
Mashabiki wa Simba wanatamani kusikia kitu kutoka kwako.
Waje tusapoti vijana wao, tuko tayari na tutapambana kwa nembo ya Simba na inshallah tutafanya vizuri ili wafurahi na wawe pamoja na sisi.
Asante sana.
Shukrani.